Ahla wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. E bwana, naamini muda huu uko na stress kwa sababu uliamua kufanya biashara fulani, lakini biashara hiyo umepata hasara. So maji hayapiti, chakula hakipiti, na umeweza kujifungia ndani na kutokuwa huru kimawazo na kifikra. So kupata hasara isiwe sababu ya kuto kuendelea na biashara ambayo unataka kuifanya. Na ukiwa una stress, basi kaa ukitambua kwamba hizo fedha ambazo ulizipoteza ama hiyo hasara ambayo imeingia, hakuna ambaye ataweza kuirecover isipokuwa wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa ujitume zaidi ya hapo, ufocus na kitu chingine, ufocus, ujiulize wapi umekosea, ujiulize nini cha kufanya, kwa sababu mwenye kuweza kuirudisha hasara hiyo ni wewe mwenyewe kupitia njia zingine za kibiashara, na wala sio kujifungia na wala sio kujilaumu. Kujilaumu haitaweza kutatua hasara uliopoteza. Hasara uliopoteza tayari imeshapotea. Vipi utaweza kurudisha hasara hiyo ambayo uliweza kupoteza? Kuweza kupanga strategy mpya kabisa katika biashara unayotaka kuifanya nyingine, ili uweze kurecover ile hasara ulioweza kupoteza. Haitakuwa karibu ama haitakuwa rahisi kuweza kuirudisha hasara ambayo uliweza kupoteza, lakini jambo la msingi ni kujituma more than ulivyojituma ili kuweza kurecover ile hasara uliyopoteza. Muda mwingine hasara unaweza kuigeuza ikawa fursa. Kwa mfano, umeagiza bidhaa na bidhaa hizo zimechelewa kufika, zimebakisha mwezi mmoja ama miwili kuexpire. Dukani kwako unauza biashara tofauti. Unaweza mtu akinunua biashara fulani, unampa ofa ile bidhaa ambayo imebakisha mwezi mmoja kuexpire, unampa kama ni zawadi. Kwa lengo gani? Unamuonjesha kile kitu, na bado utapokuja mzigo mpya atakuwa yule tayari anakitamani kile kitu na kuweza kuja kununua. Kwa mfano mimi niliagiza bati, bati hizo baada ya kufika hapa nyumbani zilipata rishai ya maji ya chumvi, so nimekula hasara, lakini nikasema bati hizi nitaziuza kwa bei ya hasara, lakini watu nitawaambia ukweli kwamba bati hizi zimepata rishai ya chumvi. So bati zile nilitakiwa niuze shilingi 18,000 kama zingekuwa zijapata rishai, lakini vile vile nilikuwa na uwezo wa kuzisafisha baadaye na kuziuza kimya kimya bila kusema kama zimeingia maji ya chumvi. Lakini nikasemaje? Nikazitangaza kwamba bati hizi naziuza kwa shilingi 12,000 lakini zimepata rishai ya maji ya chumvi. Kwa yule mwenye kutaka kufanya uzio, yule mwenye kutaka kutengeza mabanda ya kuku, basi bati hizi zitamfaa sana. Watu wakaniuliza, kwa nini umeamua kusema ukweli? Nikasema biashara nzuri ni biashara ile yenye ukweli ndani yake. Kwa hapo nimetengeza fursa, chochote sasa hivi ninachokiuza watu huamini kwamba Swaif Souq hadanganyi, anasema ukweli. Labda nikuulize swali, kuna watu siku hizi ni forex mpaka wanakuja kwenye mitandao ya kijamii wanajitapa kwamba wanapata pesa. Je, unajiuliza walichoma kiasi gani mpaka sasa hivi wanaweza kutrade na kuweza kupata pesa kupitia forex na mitandao mingine? Basi hakuna cha urahisi hilo uweze kulielewa. Kumbuka, hasara pia ni mafunzo ya kuwa na uvumilivu na kuweza kusimama imara. Wacha nikwambie kitu kimoja. Unamsikia tajiri mwenye bilioni zake kadhaa, basi kaa ukitambua aliwahi kupata hasara milioni 100 mpaka milioni 200, lakini hakukata tamaa katika swala zima la kutafuta. Ndio maana mpaka sasa hivi ameweza kustick hapo alipo, na wewe unatamani kuwa kama yeye. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu. Nikutakia siku njema.